بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad صلى الله عليه وسلم الذي جاءنا بالقرآن كالشمس وضحاها وبسنته كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في النور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما تخبط في ظلمات الليل إذا أغشاها. وأشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. إخوة الإيمان والإسلام، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل بفعل ما أمر به وترك ma naha anhu faqad faza almuttaqun. Ima ndugu zangu katika imani, awali ya yote kabisa ninakuhusieni bila kusahau kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Swala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala jinsi ilivyokuwa na hadhi na thamani kubwa mbele yake Allah. Allah subhanahu wa ta'ala asema ndani ya Quran, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, kwa hakika tulikwisha husia waliopewa kitabu kabla yenu nyinyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nyinyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam twazidi kuwasisitiza juu ya swala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na swala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala jinsi inavyotakikana ni mja kutenda lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analitaka na kujiepusha na kujiweka mbali na kila ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha likataza, ndipo itahesabika huyo mja amemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, leo hii kwa uwezo wake Allah tabaraka taala na kwa taufiki tokao kwake tutakuwa ni wenye kuzungumzia kuhusiana na mada yenye anwani semayo maradhi hatari ambayo yamekosekana tiba yake hospitalini, na maradhi yenyewe si mengineyo isipokuwa ni maradhi yanayotokana na kijicho au husda. Lakini radhi la pili ni maradhi yanayotokana na uchawi, sihr, na maradhi ya tatu ni maradhi ya masi, maradhi ya kuingiwa na shetani au mdudu au kuingiwa na jini mwilini. Ndugu zangu katika imani, tukiingia moja kwa moja katika mada, tukianza na radhi la kwanza kabisa ambao ni radhi la kijicho. Kwanza, kijicho ni kitu gani? Kijicho ni aina fulani ya mshale au shambuliaji unaotoka kutoka kwa hasid au kwa mwenye kile kijicho, na lengo na sababu kubwa kabisa kiweze kumfikia mtu ambaye anakusudiwa kuweza kufanywa kile kijicho. Kwa muda mwingine kinaweza kumfikia kile kijicho na muda mwingine kinaweza kikamkosa kile kijicho. Kwa hiyo kijicho na husda au mwenye kutoa madhara kwa njia ya kijicho na mwenye kuhusudu wanashirikiana kwamba kila mmoja miongoni mwa hawa wawili wanakuwa wenye kuelekeza yale maradhi kwa yule mtu, lakini wanakuwa wenye kutofautiana kwamba yule ambaye ni mwenye kutoa kile kijicho huenda kile kijicho akamdhuru mwanadamu, lakini pia anaweza kadhuru mwingine asiyekuwa mwanadamu. Kwa kijicho chake anaweza kamdhuru mnyama, anaweza kadhuru hata jengo na jengo likaweza kuvunjika. Na vile vile mwenye kijicho, kijicho chake ili kiweze kupata ni lazima aweze kumtizama ule mtu, au yule mtu ambaye anakusudia kumfanyia kile kijicho ni lazima aweze kuwepo. Na kijicho kinaweza kabisa kumfikia mtu hata kama yule mtu hajakusudia kumdhuru yule alomfanyia kile kijicho. Na ndio maana mtu anaweza kumdhuru mtoto wake au mtu anaweza kumdhuru mke wake endapo kamtizama au kamsifia bila kusema masha Allah tabarakallah.
Na kijicho huenda kikadhuru na kikafika kutoka kwa yule mwenye macho au hata kipofu, au pia huenda kikadhuru kijicho kutoka kwa jini, lakini pia kutoka kwa mwanadamu. Na kijicho hatari yake basi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kwamba wa aktharu hilaku ummati bisabil aini, na sababu kubwa au moja miongoni mwa sababu za kuangamia umma wangu pia ni kutokana na sababu ya kijicho. Yaani takriban 5% ya vifo ambavyo vinatokea duniani basi vinasababishwa na kijicho ambacho kimesababishwa kijicho hicho kutoka kwa yule mwenye kile kijicho. Lakini utambulisho wa husda, husda ni kuchukia ile neema ambayo mtu yuko nayo, na vile vile kuweza kutamani ile husda iweze kumuondokea yule mtu. Hivyo anamkusudia hasa mtu hawezi kumfanyia husda. Lakini kijicho kinaweza kikadhuru hata kama yule mtu hajakusudia kumhusudu yule mtu. Na vile vile kijicho kimegawanyika hali yake takriban katika hali tatu. Hali ya mwanzo kabisa, al-ainu al-mu'jiba, ni ile jicho ambalo linakuwa limevutiwa na kushangazwa kutokana na neema ambayo mtu alikuwa nayo. Yawezekana mtu akaenda kwa nyumba ndugu yake akaona na nyumba mzuri, lakini kutokana na kuvutiwa nayo ile nyumba bila kumwombea dua Allah mbarikie, basi kile kijicho chake kikamwathiri au ikaathiri ile nyumba yake. Ndivyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha raa ahadukum min akhihi ma yu'jibuhu falyad'u lahu bilbaraka, ikitokezea mmoja wenu ameona kutoka kwa ndugu yake kile chenye kumvutia na kumpendezesha na kumfurahisha, basi moja kwa moja amwombee baraka, aseme masha Allah tabarakallah, ili asije akamdhuru kwa kile kijicho chake. Lakini kijicho cha aina pili ni al-ainu al-hasida, ni kile kijicho kilichotoka moja kwa moja kutoka kwa mtu ambaye kweli amekusudia kumhusudu huyu mtu. Kwa hiyo na lengo la husda hii au lengo la kijicho hichi ni kwamba mtu amemuona yule mwingine ana neema, kwa hivyo ile neema anatamani yeye iweze kumuondoka, ndipo anakuwa ni mwenye kumtizama katika nia ya kuweza kumhusudu, na kijicho kama hichi kinakuwa ni chenye kusibu. Lakini vile vile kijicho cha aina ya tatu ni al-ainu al-qatila, ni kile kijicho chenye kuua moja kwa moja. Nayo ni mtu ambapo anakuwa ni mwenye kukusudia kumwangalia yule mtu kwa lengo aweze kumdhuru kutokana na lile jicho lake. Hiyo ni aina ya vijicho ambavyo vinakuwa ni vyenye kufanyika aidha kwa mtu au kwa mali yake anaomiliki au neema yote kwa ujumla wake. Na yule hasidi ambaye ni mwenye kusimamia jambo kama hili, naye kuna adhabu ambazo anazipata duniani kabla akhira. La mwanzo kabisa anakuwa na majonzi yasiyokwisha, lakini la pili anakuwa na msiba wa huzuni na majonzi ambao pamoja na majonzi hayo hapati malipo mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile yeye anakuwa ni mtu wa kulaumiwa na wala si mtu wa kupongezwa wala kushukuriwa. Lakini pia huyu anakuwa ni mtu wa kupata hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, na pia anakuwa ni mwenye kukoseshwa ile taufiki katika lile jambo ambalo yeye ingetamani aweze kulipata, au lau angemwomba Allah subhanahu wa ta'ala angeweza kulipata jambo lile au zaidi ya lile, lakini kutokana kwamba kalifanyia husda kwa mwingine na akatamani neema ile muondoke ule mwingine, basi Allah subhanahu wa ta'ala anampa adhabu kwa kumnyima kile kitu au ile neema asiweze kuipata ndani ya hii dunia. Lakini vipi unaweza ukajitambua mwenyewe kwamba wewe umehusudiwa? Zipo alama tofauti tofauti ambazo ukiziona alama hizi zipo kwako au zipo kwa mtoto wako, basi jua tayari ameshapata maradhi haya yalikuwa hatari kabisa, maradhi ya kuhusudiwa. Na alama zenyewe ni kama ifuatavyo. La kwanza, huznun daimun, ni kwamba mtu anakuwa na huzuni isiyo katika, Ni mtu wa majonzi yeye. Lakini pia ni moyo kupiga sana kiasi ambacho si kawaida mapigo ya moyo yanavodunda ule moyo. Lakini vile vile ni kulia kilio kisichonyamazika au analia bila sababu. Lakini vile vile ni kuona katika mwili au katika mapaja, kuona umepata aidha mapunye au madoa ya rangi ya kijani, basi jua hiyo ni sababu ya kijicho au husda. Lakini vile vile ukiwa unahisi kwamba dhufu dhakira, kwamba ufahamu wako ni mzito sana, muda mwingine mtu anakufahamisha jambo au ni kama mwanafunzi anafundishwa, lakini inakuwa ni shida sana kuweza kufahamu. Lakini vile vile jinginelo ni mtu kuwa na uzito wa kuhifadhi, lakini pia hawezi kulala usingizi isipokuwa usingizi anaopata kwa shida sana. Lakini pia ni mtu muda wote kujihisi kuwa na usingizi, akaenda kazini, kama ni kazi kaekwa, basi yeye hana jingine isipokuwa ni kulala. Wenzako wanafanya kazi, lakini yuko tayari yeye hawezi kupunguziwa mshahara au ifikie wakati afukuzwe na kazi, lakini hana kubwa analonalo yeye isipokuwa ni kuwa ni mwenye kulala peke yake. Lakini vile vile ni mtu kuwa yuko tafrani, kuwa rafu rafu katika upande wa muonekano wake, si wa kuoga wala si wa kufua nguo zake. Lakini jinginelo, kila inapofika muda kuswali au kusoma Quran, basi anakuwa na miayo mingi pasina ile kawaida miayo. Lakini jinginelo ni mtu kubadilika kutoka hali fulani kwenda hali nyingine. Alikuwa na hali iliyokuwa mzuri ya kipato, lakini ghafla ile hali yake imeweza kubadilika. Lakini jinginelo ni kubadilika afya yake. Lakini pia ni kukithiri mapele katika mwili wake. Lakini nyingine ni kuonekana majeraha na madonda katika mwili. Lakini jinginelo ni kuhisi viungo kuumiza bila sababu. Lakini jinginelo pia ni kuhisi uzito katika hizi sehemu za nyusi, paji unaona ni zito pasina kuwa ni kawaida. Lakini jinginelo ni kuhisi uzito nyuma ya kichwa. Lakini vingine ni kuhisi uzito kwenye viganja viwili. Lakini vile vile kuhisi udhaifu katika mwili, na vile vile kutojiamini na wingi wa kusahau, au bidhaa yako ikiwa ni mwenye kufanya biashara, bidhaa yako hainunuliki, pamoja na kwamba ina haja kwa sehemu husika ulipoenda kuuza, lakini ya kwako haina, hakuna yote ambaye anakuwa ni mwenye kuilisia. Lakini mtu pia kutofaulu katika upande wa masomo, au kutokubalika anapoenda kuposa, au mwanamke kuachika kila anapoolewa, au vile vile kuhisi umoto katika upande wa macho mawili, na vile vile kuteremka machozi bila kuwa na sababu, na vile vile kuhisi kama una mkoromero, kuna mwasho ndani ya koo. Yote hii ni aina au ni alama za kuonyesha kwamba wewe umeweza kuhusudiwa. Lakini kama nilivyoweza kuambia kwamba kijicho pia huweza kukafika hata katika nyumba. Sasa utafahamuje kama hii nyumba imeweza kudhurika? Miongoni mwa alama zake ni kukuta ukuta wa nyumba unakuwa ni yenye kuachia pasina sababu ya kiutaalamu au ya kiufundi. Lakini vile vile kuona moto umetokeza katika moja ya vyumba vya hilo jengo bila kujua chanzo au asili ya moto ni nini. Lakini vile vile miongoni mwa alama ni kuwa na magomvi katika nyumba hizo. Magomvi yanakuwa si yenye kumalizika katika nyumba hiyo pasina sababu za kisheria. Lakini pia ni kuona wadudu kama vile panya, mende, wote hawa wanakuwa wenye kukithiri katika nyumba, na kukithiri kwao si katika mtindo wa kawaida, kwa sababu nyumba inakuwa ni safi na taizi iko katika kila usalama wa usafi, lakini bado vijidudu hivi unavikuta vimejazana ndani ya nyumba.
Kwa ujua nyumba hiyo imeweza kupigwa kijicho na lazima nayo iweze kupata tiba. Na endapo yule mtu anapokuwa ni mwenye kusomewa au anapopata tiba, basi zile alama zinazoonekana kwake ni kuwa ni mwenye kuhisi usingizi uliokuwa mzito, na vile vile mwingine kukosa kuzimia kidogo, yani anakuwa hayupo hasa kana kwamba amezimia vile. Lakini vile vile kuhisi maumivu upande mmoja katika upande wa mwili. Zote kwa ujumla wake ni alama kwamba yeye anazo husda. Sasa upande wa tiba yake, sasa namna ya kutibu, zipo takriban njia kama 10 za kutibu, lakini kutokana na muda wetu uliokuwa mchache tunaweza tukagusia katika baadhi ya nukta, baadhi ya tiba na mengineyo tukaweza kuyaachia kwa muda mwingine wote ambao Allah tabaraka taala atakuwa ni mwenye kutukutanisha. Tiba yake ni kusoma Suratul Baqara mara mbili asubuhi na jioni, lakini vile vile ni mtu kusomewa Suratul Falaq. Suratul Falaq akiwa ni mwenye kukariri mara 1000, min sharri hasidin idha hasad, akiwa ni mwenye kuikariri sura hasa nukta hii ambayo imetaja kabisa kutokana na shari za hasid. Lakini vile vile ni mtu kuweza kusikiliza zile kinga zinazotokana na kijicho. Zipo dua maalum ambazo zinahusika na swala hilo. Lakini pia mtu ni kukoga kwa maji ambayo yamechanganyishwa na tufaha na siki ya epo, siku ya epo, lakini vile vile imechanganyishwa na chumvi ya mawe, kwa sababu hizi zote hizi hazikubaliani na kijicho na pia hazikubaliani na uchawi. Lakini vile vile ni kunywa kutokana na maji ambayo yameweza kusomewa na kukithirisha a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa hii ni njia ya kwanza ambayo mtu anaweza kujitibu, lakini zipo njia nyinginezo, atakuwa ni mwenye kuhama njia kuelekea njia nyingine mpaka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumponyesha na kuwa ni mwenye kumpa uzima kwa ujumla. Kwa hiyo tutoke sasa kwenye upande wa nukta hiyo ili tuweze kuchunga muda, tuende katika nukta ya pili. Nayo tumetoka gonjwa la kwanza ambao ni la husda na kijicho, na gonjwa la pili sasa ni gonjwa ambalo linasababika na uchawi. Kwanza, uchawi ni kitu gani? Uchawi maana yake ni kile ambacho kimefichikana, na hivyo uchawi ukaitwa neno sihir kutokana na jambo la uchawi linafanyika katika mtindo wa siri na kujificha. Na vile vile kisheria, jambo zima la sihir ni mafundo na azma maalum ambazo zinakuwa ni zenye kufungana. Aidha mchawi anakuwa ni mwenye kutengeneza mwenyewe au anakuwa ni mwenye kuwatuma majini ambao ni maalum kwa ajili ya kuhusika na masaili ya kichawi. Kwa hiyo kazi yake kubwa hii ni kuathiri katika moyo, lakini pia ni kuathiri katika mfumo wa ubongo, lakini pia ni kuathiri katika kiwiliwili, na vile vile huenda ikapelekea ule mtu kuumwa, na huenda ikapelekea mtu kuuawa, lakini ikapelekea mtu kuweza kumtenganisha baina mke na mume. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala asema fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Moja katika jambo kubwa ambalo wachawi wanasomea, hujifunza jinsi gani ya kutenganisha baina mke na mume. Tukija sasa katika aina za uchawi au aina magonjwa yanayosababika na uchawi, na kutokana na muda sikuweza kukusanya tiba zake zote, isipokuwa katika baadhi ya nukta nimeweza kuashiria japo kwa ufupi sana baadhi ya tiba zake, lakini Allah tabaraka taala akitupa taufiki tunaweza kuja kufahamishana tena namna kuyatibu maradhi yote kwa ujumla, kwa sababu hakuna gonjwa lisilokuwa na tiba mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Uchawi wa mwanzo kabisa ni sihru arrabt, ni uchawi wa kufungo. Na uchawi huu jinsi unavyokuwa ni unakuwa na njia zifuatazo.
Au wachawi hufunga vifungo vifuatavyo. La kwanza kabisa ni pale ni kumfunga mwanaume kihisia, kwa sababu kama tunavyojua kwamba ndani ya ubongo huu Allah tabaraka taala kajalia kuna sehemu maalum ambayo inahusika sehemu hiyo kwa ajili ya kuweza kutoa ishara kuelekea kwenye viungo vya uzazi, kisha vile viungo vya uzazi viweze kutoa ile damu na kuingia katika sehemu ya dhakari ya mwanaume ili iweze kusimama na kuweza kufanya lile tendo. Kwa hivyo anachokifanya mchawi sasa yeye ni kumtuma jini maalum, na jini kazi yake kubwa ni pale ambapo mtu anakusudia kufanya jimai na mke wake. Mtu anapoenda kufanya lile tendo la jimai, katika vile vitangulizi vya mwanzo anajikuta yuko vizuri kiafya, na ajikuta kwamba yeye kama ni dhakari imesimama ipasavyo, lakini kile kitendo cha kutaka kumwingilia ule mkewe, pale pale shetani au yule jini alotumwa na huyu mchawi anakuwa ni mwenye kuenda katika ile sehemu ya ubongo, ambayo ile sehemu ya ubongo inahusika kutoa ishara kuelekea kwenye viungo vya hisia vya uzazi, na kwamba viweze kutoa damu, ile damu ikenda msukumo ule mtu ile mishipa iweze kumsimama, basi moja kwa moja anaenda kuharibu katika ule mfumo. Kwa hiyo moja kwa moja anajikuta kalegea, hawezi kumpelekea lile tendo la ndoa yule mke wake. Ile haki yake ya kisheria mke anakosa kutokana na huyu bwana. Lakini njia nyingine ya pili inayofanyika kwa uchawi huu ni rabtu ataballud, na uchawi huu huwa unaenda kwa mwanamke, ambapo sasa mwanamke yeye anapomhitajia mume kwa tendo, inawezekana mume alhamdulillah akayuko vizuri kihisia, lakini mke anaweza kuanza vile vitangulizi, lakini pale mwanamume mume anapomtaka mkewe kumwingilia, basi anakuta mwanamke hisia zake zimepotea na anajikuta ile hamu haipo, na inawezekana akamsukumiza mbali mumewe. Lakini njia nyingine inayofanyika katika uchawi huu inaitwa an-nazif. Nayo yule mwanaume anapomwendea mkewe kwa ajili ya tendo, basi moja kwa moja shetani ambaye kawakilishwa au khadimu sihiri huyu ambaye anatumika kwa ajili ya uchawi, anaenda moja kwa moja katika mishipa ya damu, ambapo sasa anaitikisa ule mishipa. Akishaitikisha pale pale mwanamke anakuwa ni mwenye kutiririka damu, damu ya istihadha, damu ya ugonjwa. Kwa hiyo mwanamume sasa anakuwa hawezi kumpata mkewe kitendo kutokana na damu ambayo imekuja ghafla bila ya yule mwanamke kuwa katika siku zake au kutoka katika hali ya kujifungua. Lakini vile vile uchawi katika nukta hii jingine linalofanyika inaitwa rabtu al-insidad. Na njia hii ni kwamba yule mume anapokusudia kumwingilia mkewe, amekwisha mwandaa, wakati anaingiza ile sehemu husika, basi moja kwa moja anakuta sehemu ya kuingilia kumwingilia yule mkewe, anakuta kuna nyama ambayo imezuia, kwa hawezi kupitisha wala hawezi kumwingilia tena mkewe kutokana na ile hali ambayo imeweza kujitokeza. Na vile vile katika uchawi huu pia kuna rabtu ataghwir, na hii ni uchawi ambao unamfanya yule binti ambaye ndo kwanza unaolewa, ambaye bado ni msichana, hajawahi kugusana na mwanaume, kuonekana kana kwamba lile tendo amekwisha lianza tokea muda mrefu. Kwa hivyo anakuwa ni mwenye kudhalilika na kuadhirika, lakini yote hii si kwa sababu amefanya uhuni au amewahi kufanya zinaa, isipokuwa ni kutokana uchawi umefanyika. Kwa hivyo anaonekana sio bikra, hali ya kuwa lau akipata tiba, basi moja kwa moja kwa uwezo wake Allah tabaraka taala anakuwa ni mwenye kupewa moja kwa moja. Kwa hivyo na njia sasa ya kutibu tatizo kama hili ni zile aya ambazo zimesomwa na mmoja katika maimamu wetu, ayatu ruqya. Zinasomwa aya zile za ruqya. Baada ya kusoma zile aya za ruqya, anakuja yule jini ambaye kahusika na unamlingania katika dini ya Uislamu na kumtaka aweze kutubia kutokana na ile tabia. Akitubia alhamdulillah, basi moja kwa moja atatoka na ule uchawi wake aliokuwa nao. Lakini hakutubia, basi ndiyo zinakuja zile aya alizosoma mara ya mwisho ambazo zinaitwa ayatu ibtalu sihri, aya za kubatilisha uchawi.
Zinakuwa ni zenye kusomwa katika maji yakiwa yamechanganyishwa na majani ya mkunazi. Yatakuwa ni yenye kusoma hizo aya, kisha baada ya kusoma hizo aya anakuwa yule mwanamke ni mwenye kutumia ndani ya siku 7. Na mara nyingi kile kitendo cha kutumia tu muda ule ule unakuwa ule uchawi unakuwa ni kubatilika. Lakini hii ni njia ya mwanzo, zipo njia nyingine 5 ikiwa njia hii haikuweza kufaa, kwa sababu kila mtu na yule uchawi ulivyotumwa, wengine unakuwa unajikariri. Kwa hiyo dozi yake mwingine inaweza kafika mpaka siku 21 mpaka siku 45 kulinganisha na tatizo husika. Hiyo ni aina ya kwanza uchawi. Lakini vile vile aina ya pili ya uchawi ni asihru almashrubu, ni ule uchawi ambao mtu anakuwa ni mwenye kunyweshwa uchawi huo. Na uchawi huu, mtu kujijua kwamba ana uchawi huu ni mtu kupoteza kuhisi umoto kifuani, lakini vile vile kupoteza hamu ya chakula, lakini vile vile kuhisi umoto tumboni, lakini vile vile ni mtu kujizuia kula baadhi ya vinywaji au kula baadhi ya vyakula, lakini vile vile ni mtu kupenda chakula fulani ambacho kikawaida alikuwa si mwenye kukipenda chakula hicho. Lakini pia ni mtu kupata umoto wakati anapoenda kukojoa. Lakini vile vile ni mtu kutowapenda maziwa au kuyanywa maziwa katika mtindo wa tamaa, yani si mtindo ule wa kibinadamu, mtindo wa kawaida. Lakini vile vile ni mtu kuhisi anakabwa shingoni mwake wakati hasa hasa akiwa milala. Na hii ipo tiba yake lakini inaanza kama mwongozo wa mwanzo tulioanza, lakini kuna mwongozo wake wa tiba. Lakini vile vile namba 3 ni asihru almakul, ni uchawi ambao mtu anakuwa ni mwenye kupata katika mtindo wa kulishwa. Na uchawi huu mtu mara nyingi anajihisi tafrani ndani ya tumbo, mara nyingi anakuwa ni mwenye kuharauka na hali ya kuwa si hali ya kawaida. Lakini vile vile mtu muda mwingine anakuwa ni mwenye kula kwa kunyafukia, yani si mtindo wa kawaida kula. Lakini vile vile anapokula bado anajihisi kuwa na njaa kali. Lakini vile vile kujizuilia kutokana na aina fulani ya chakula. Lakini pia kuhisi huzuni anapoota, anajihisi anakuwa ni mwenye kuchanganyikiwa au zinampotea fahamu. Na vile vile anapokaa peke yake anakuwa na hofu kali sana zaidi sana. Na vile vile kuhisi kana kwamba kuna mtu nyuma yake anakuwa ni mwenye kutembea pamoja naye. Na vile vile kuhisi anakuwa ni mwenye kutokwa na harufu kali sana, harufu mbaya kutoka kwenye kinywa chake au kutoka katika mwili wake au kutoka katika nguo zake, au kutiririkwa na joto kali kutoka katika mwili wake. Hii yote ni ishara ya kwamba huyu ameweza kulishwa sihri almashrub almaakul, kwamba amelishwa uchawi ambao ndio umeweza kufanya hivyo. Na vile vile tiba yake, huyu mtu anakuwa ni mwenye kuchukua maji, kisha huyo maji akishachukua anakuwa ni mwenye kusomewa, anakuwa ni mwenye kusomewa kwenye maji hayo aya za kubatilisha uchawi na vile vile aya za adhabu, na vile vile anakuwa ni mwenye kunywa hayo maji mpaka anapokuwa ni mwenye kutapika. Na kishatapika ndo maana yake uchawi umekwisha ondoka. Kisha itambidi baada hapo, ili kurejesha hali yake ya kawaida, inabidi aweze kupata tende 7 na aweze kupata japo kijiko kimoja cha asali aweze kunywa, ili mradi hali yake iweze kurudi katika hali ya kawaida, kutokana na nguvu kubwa ambayo ameitumia katika kutoa huo uchawi tumboni.